Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa leo Januari 30 mwaka 2022 ametangaza rasmi kukamilika kwa asilimia 100 ya ujenzi wa daraja la Tanzanite ambalo lilijengwa juu ya bahari kutoka maeneo ya Aga Khan mpaka Oysterbay mkoani Dar es Salaam, na sasa magari yataanza kupita rasmi kuanzia Februari 1 mwaka 2022. Baada ya kufanya ukaguzi, Waziri Mbarawa amesema daraja hilo liligharimu zaidi ya bilioni 240 na litakuwa likitumika bure kwa wananchi wote.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba sasa daraja hili la Salendar Bridge au Tanzanite limekamilika kwa 100%. Sisi kama Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS na Watanzania wote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya na kufanya kila analoliweza kuhakikisha kwamba Tanzania inafunguka kwenye sekta ya miundombinu ili wananchi waweze kufanya kazi zao kwa uchumi na nchi yetu iweze kukua kwa uchumi kwa 100%. Ndugu zangu, daraja hili ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia flow ya magari ukipita saa 12 saa ngapi jioni kwenye ile daraja la kule, kwa kweli inakuwa ni shida kwa kubwa. Watu wanatumia pale karibuni saa 1. Lakini sasa kwa kufunguliwa daraja hili tunaamini kwamba flow ya magari itagawika, wengine watapita daraja lile na wengi watapita daraja hili na kusababisha watu waweze kufika nyumbani kwa urahisi. Na vile vile asubuhi wakati watu wanakwenda kazini, daraja hili litawezesha wananchi kuingia maofisini mapema zaidi na wataweza kufanya majukumu yao kwa vizuri zaidi kuliko hapo zamani. Zamani mtu pengine kutoka Mbezi Beach kuja mjini anatumia takriban saa 1 lakini naamini baada ya daraja hili sasa hivi kufunguliwa atatumia watu pengine dakika 30, dakika 40 au wengine hata dakika 25 atakuwa amefika maofisini. Nategemea wakati gani mtu anakwenda kwenye shughuli zake ama shughuli za kiofisi. Daraja limekamilika. Sasa kazi kubwa iliyoko ni kulitunza. Kama tunavyoambiwa, daraja hili limegharimu takriban bilioni 243. Ni pesa nyingi sana. Sisi kama Wizara ya Ujenzi, naomba niwahakikishie Watanzania kwamba tunalitunza. Kama daraja hili limesanifiwa liishi miaka 100, litaishi miaka 120 ama miaka 130. Kwa sababu kitu cha msingi daraja ni kulitunza, au chochote ukikitunza kitaishi muda mzuri zaidi ama mkubwa zaidi kuliko ule muda ambao imekuwa designed. Sasa wasimamizi wa TANROADS nawaomba sana tusimamie. Watanzania nawaomba sana walitunze daraja hili. Itakuwa kitu cha ajabu, anakuja leo anafua, anaondoa reflector, anaondoa hichi kwenye daraja, sio sahihi. Tunaamini tukilitunza daraja hili na sisi tutatutunza na vizazi vyetu watatumia daraja hili. Daraja hili ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Mwisho kabisa, alihusiana na daraja lakini lazima tulizungumze. Kumekuwa na ajali nyingi baadhi ya maeneo, na ajali hizi zinasababishwa na mambo mengi ikiwemo uzembe wa madereva, ukiwemo pia barabara zenyewe. Sasa hili jambo nataka TANROADS na wao wasimamie. Panapotakiwa kuwekwa alama barabara iwekwe, panapotakiwa kujengwa njia za kupita wananchi kwa miguu iwekwe. Tukifanya hivyo kwa upande wa miundombinu ya barabara, tutapunguza sana ajali za barabarani. Barabara hizi tunazijengwa kwa vyombo vya magari, kwa wananchi na kwa kila mtu. Kwa vile lazima hiyo tuweke alama zote kuhakikisha tuko salama. La mwisho kabisa, mvua zinanyesha, na mvua hizi zikinyesha tunakuwa na changamoto kubwa. Natoa maelekezo kwa managers wote wa TANROADS mikoa yote wa Tanzania wahakikishe wanaweka miundombinu yote kuwa salama. Penye daraja wahakikishe kwamba daraja lile wanakwenda kuzibua, hakuna kitu ambacho kitaweza kuzuia maji kupita, sababu huwezi kuzuia maji kupita. Ukizuia maji definitely daraja litapomoka. Kwa mfano leo nilikuwa naangalia kwenye mitandao nasikia daraja la Dumila maji yanapita juu. Maji yanakuwa mengi yanapita juu, lakini baada ya muda nafikiri ataisha. Lakini ile mle sehemu za kupita maji lazima tuhakikishe kwamba ziko wazi na maji yatakwenda bila matatizo. Kama alivyosema, tafunguliwa Jumanne asubuhi saa 12. Na daraja hili halitokuwa na malipo. Hii daraja hili litakuwa bure kama madaraja mengine, na wananchi watapita masaa 24 kwa siku. Kuanzia saa 12 asubuhi tarehe 1 Februari, siku ya Jumanne, kila Mtanzania anayepita kwa miguu, anayepita kwa pikipiki, anayekwenda na gari anapita hapa bila malipo yoyote.
Na ufunguzi rasmi wa daraja hili tutaufanya hapo baadaye, tutamwalika Mheshimiwa Rais na yeye atafanya ufunguzi rasmi, lakini Jumanne tutaruhusu wananchi waweze kupita, waweze kutumia daraja hili.